Nimesikia diss ya Toxic Lyrical na nikasikia diss ya Buruklyn Boyz. Na tafadhali, kama Sauti ya Ground, lazima niseme ukweli. So watu wa Toxic, msinikasirikie. Same watu wa Buruklyn Boyz, msinikasirikie. Mi nasema tu ukweli. Unajua ile kitu mi nangoja sana kando ya hii diss, because tunajua hii diss itaisha. Kitu ile nangoja sana ni kuona vile hawa wasanii wawili wata maximize hii opportunity wamepata na hii issue ya diss, because diss itaisha. So what next? Hapo ndo tutajua nani ni mnoma, nani amejipanga na nani hajajipanga. But msi expect pia vitu mingi because wote ni wavuta bangi. Najua mkuwe na expectations kama mimi lakini mkuwe ready kuangushwa because wote ni wavuta bangi. Buruklyn Boyz, tukisema ukweli, mulikuwa mmenyamaza, mbona? Mtu kama AJ, kwa nini nilisema AJ ni mnoma? AJ, unajua drill ishakubaliwa. Drill ni sound universal. AJ aliimba drill na ilikuwa kali. AJ amefanya ngoma na Dyana Cods, hiyo ni dancehall, ilikuwa kali because wapi ulikuwa unasikia ni geni chape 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 ni setien. Ule mjamaa wa drill wa UK mkali, sijui anaitwa Andrea ama anaitwa nani, hadi yeye amefollow AJ. Sasa ndo maana nilisema wacha nipatie AJ maua yake, na ni ukweli. AJ anaweza imba kwa track mbili tatu tofauti, hip hop, drill, dancehall, na anaweza imba kwa ngoma ya love song. So Buruklyn Boyz, ni ukweli mulikuwa mmenyamaza, hii beef imewaamsha na inafaa mfanye kitu juu ya career yenyu. Hamwezi kuwa tu mko hapo buru mnavuta bangi du, because kuna kitu wrong. Mbona wase wamenyamaza hivyo? Tuongee tu kweli, mbona Buruklyn Boyz wamenyamaza hivyo hadi saa hii? Ni hii beef yenu na Toxic ndo imefanya mkarudi juu. Kuna kitu wrong na inafaa mbadilishe, because mi nasema vitu zingine zisaidie watu wengine. Mimi dream yangu ni kuona msanii wa Kenya ameenda ameshinda Grammy. Niliwaambia God aliniwekea hiyo vision vile aliwekea Stan Lee ile Stan Lee anasema alikuwa analala akaota Spiderman hivi shh, shh. Na ndio hivyo Stan Lee aliamka akachora Spiderman na sasa hivi naangalia Spiderman. So mimi God alishanionyesha msanii wa Kenya atashinda Grammy. So mi na support ule mtu anafanya vitu right, na ndo maana nasema mafans wa Toxic msinikasirikie, mafans wa Buruklyn Boyz msinikasirikie. Ndasema kila mahali pale right na pale wrong. Buruklyn Boyz walikuwa wamenyamaza. Kwa Toxic, pali Buruklyn Boyz wamesaidia Toxic ni Toxic tulikuwa tunajua ako na beef mingi za ufedule ufedule, lakini hakuna hata moja ilikuwa ina trend. I think Toxic aliambia hata hao mavijana hata wajibu. Nilienda nikaangalia hao mavijana walikuwa na beef na Toxic, wameparara uso, wanakaa wale watu wamevuta bangi alafu wakakula mkate bila soda. Kwanza kuna mmoja ako na kichwa box, hujichocha lakini hakuna. So Toxic alikuanga na mabeef na hawa, lakini hakuna hata moja ilikuwa ina trend inafika hiyo level yake na Buruklyn Boyz imefika. So wote wamesaidiana, hatuwezi sema huyu ndo amesaidia huyu, huyu amesaidia huyu. Na vile nimesema, nangoja kuona kitu hao watu watafanya na hii clout. Nangoja kuona kitu Toxic atafanya nayo, because pia Toxic wewe hauwezi shindilia kubeef na watu, lazima urudi sasa kuwa creative. Tutengeneze ngoma, tengeneza ngoma commercial. Hauwezi kuwa tu hapo stagnant kama Breeder. Breeder anakuanga position moja tangu aanze mziki. Breeder ana commercial song ile inajulikana na kila mtu. Breeder nawambianga ni famous kwa matown town, lakini ukiingia mashinani vizuri uoneshane picha ya Breeder, watakuuliza huo ni nani? Kwanza ameshuka nywele, watamuuliza, "Are you Ngesede?" Unajua, because hawamjui. Muoneshe tu picha ya Breeder amesimama hivi na ameshuka nywele, hawamjui. Anakuanga stagnant every time Breeder ametokea na freestyle. Unaona vlogs, another new sijui nini freestyle from Breeder. Oh, ni same na Kalikabodi, Kalikabodi same.
Every time freestyle, every time freestyle, oh, sijui nini kudandia. Yani ni wanamziki wale hawana career. Mna get? Hao nimetaja ni wanamziki hawana career, career yao tu iko hapo, haitaisonga hapo, kwa stagnant hivyo. Na ndo kitu nilisema pia, ndo nataka hawa watu wawili wanisikie. Niliwaambia wasanii wangapi wanataka kuisha na itakuwa ngumu warudi juu sahii. Kwanza vile vitu zinaenda, mziki ina change, Otile itakuwa ngumu, Arrow Bwoy itakuwa ngumu, Willy Punyeto itakuwa ngumu, Kalika Bodi itakuwa ngumu, Octo itakuwa ngumu, your favorite artist. Unaona sahii ground imerudi flat, not unless as an artist unafanya vitu different autoboi. Mziki za TZ hazitrend sahii Kenya, ground imerudi flat, na hiyo ndo kitu nilikuwa nasema. Watu wengine wale sahii kitawaramba ni watu nilikuwa nishaanza kuwaambia vitu last year na last year but one, change change change, hawakusikia. Mtu kama Mejja itakuwa ngumu. Watu wengi sahii wanaisha Arbantone pub, ground imerudi flat, yeah? So turudi kwa point, hizo vitu zote nimesema si point. Point yangu ni nagoja kuona mtafanyia nini hii clout. Juzi nilikuwa naangalia hizo vlog za TZ zinaandika Willy Paul arudi kwa Matambara. Hata wase walikuwa naulizana, Willy Paul alipata clout. Niambieni kama mimi ni mbaya, sawa, ama niko na roho mbaya. Willy Paul alipata clout. Nikaambia Willy Paul, usikimbie kutoa ngoma sahi. Number one. Nikaambia Willy Paul, tafuta place uende utulie, usiwork na Teddy B. Nikaambia Willy Paul, tafuta songwriter. Nikaambia Willy Paul, usifanye hiyo show itaflop. Hizo vitu zote Willy Paul hakufanya na zikaflop. Willy Paul alienda akafanya ngoma na Jay-Zino. Nishaiwaambia Jay-Zino hata nani anamjua. Alafu unajua kolabo zingine unafanya na mtu ndo ukuwe mkubwa labda hiyo side. Willy Paul huko kwa kina Jay-Zino hakuna mtu anamjua. Willy Paul akaenda akafanya hiyo show. Ile nilimkataza hivi ikaflop. So na sasa hivi Willy Paul itakuwa ngumu sana arudi. Ngumu sana sana sana. So point yangu ni saa hii mmepata hii clout, what next? Una get? Mmepata mshapata clout. Tuko pamoja. Clout mshapata. What next? Hapo ndo kizungumkuti iko. Na kuna kitu moja muambia upcoming every day. Muambia upcoming, kama umejaliwa, umetoka na ngoma bila kutumia msanii mkubwa, endelea hivyo hadi ukuwe mkubwa zaidi. Na get, kama msanii mkubwa amekuja huko unajulikana, akakupatia kolabo, sawa. Lakini place ile vile Toxic amefika alafu unafanya kolabo, hatari. Niliwaambia Major General Tumbo Quarter ni mtu wa swara na Kalika Body ni mtu wa swara. Hizi vitu zote zimeanza kufanyikia Toxic. Mi hata sikuwa nafikiria ati siku moja nitaona watu wamechukua Toxic wamemweka na bikini na tumbo cut. Yaani watu wanamchongoa, yani kuna maibu zingine, yani zile unaangalia hivi watu wamegeukia Toxic, but ninawaambianga hawa watu wawili ni watu wa swara. Major General Tumbo Quarter ni mtu wa swara. Ni wasanii wangapi tukianza kuhesabu Major General ameruka nao kwa kolabo na wakaflop kabisa? Ni because intentions za Major General hazikuangi pure. Anafanya nawe kolabo lakini anatamani hiyo kitu uko nayo. Mwingine ni Kalikabodi. Kalikabodi hadi watu wengine wale wamekaa karibu na yeye wamekufa. Kalikabodi alikatazwa hadi kwenda mazishi ya mtu mmoja. Hizi swara zote zimetokea wakati Toxic ameshikana na Major General, ndo maswara zikaanza kumfuata. Mi huwaambia kitu moja, hii platform ya usanii, hii platform ya content, kila mtu huitamani, but wewe God akikubless akupatia hii platform, jua God amekuchagua. Ndo maana mi husema kuna vitu zingine wasanii wanafaa kuongea because as an artist ama influencer, we ni kioo ya jamii. So Mungu amekuchagua, Mungu ameweka spirit yake kwako. Kuna watu wengine unafaa kuavoid because watachanganya spirit yako.
Na hiyo ndo kitu Major General Tumbo Quarter alifanyia Toxic. Ni mtu tu wa swara, ni mtu hana maendeleo. We Toxic haujaijiuliza mbona Buruklyn Boyz hawajaifanya kolabo na Kalikabodi? Kalikabodi pia aliwa approach, una get, wakamnyima. Mbona hawajaimba na Major? Na unafaa kujua kitu moja, Toxic, kuna watu wengi ungeanza nao beef na si Buruklyn Boyz na walikuwa wamenyamaza, na uanze nao beef na ikose kupika. Mbona ya Buruklyn Boyz imepika? Wanaekanga mood yao viright. Major General Tumbo Quarter ni mtu alifanya kolabo na Matata na Matata wakaenda hivi chini. Na hiyo ni kitu niliambia Matata. Niliambia Matata hakuna venye utaenda ufanye kolabo na BN. After kuwork na BN unakuja una work na Major. Major aliua vibe yote ya Matata because namsikia shida yangu na Major apart from Swara, Major a work on himself. Una get? Ndo ile kitu musema hauwezi saidia mtu hataki kusaidika. So mtu hataki kusaidika, kitu ile inakuanga ndani yake ni wivu na blame game. Na get? Because niambieni ni project gani ya Major? Major alianza kuimba when? Unaweza angalia hivi ni safi from video za umse. Unaona hizo video Major hudu za kuact, Major General Tumbo Quarter ni video hiyo script inakuanga poa, lakini ameirudia sana. But point yangu ingine ni unaweza pata mtu ana shoot na hiyo script, lakini ni quality. Ni same tu na comedy. Comedy inakuanga funny, lakini ni quality production. Niambieni, Toxic ni mtu anafaa kuwa ana work na watu wako na standards. Ile ni video gani hiyo ya Toxic na Major? Ni kolabo imemletea swara. Upcoming artist, mnisikie na mnisikie vizuri. Sasa ni msione ati wanafurahi ati nyinyi ndo mnatokea mna trend. Kila msanii anatakanga hiyo position, kila msanii anatakanga kuwe na hiyo ngoma. So saa ile unaenda kwake, jiulize, kaa chini ujiulize, ni nini naenda kugain apart from hii mziki tunafanya, ni nini naenda kugain? Swali lingine unafaa kujiuliza, tuko na chemistry na huyu msee, sawa, mko na chemistry, ni nini unaenda kugain? Because collab hata za majuu wasee ulipwa. So jiulize, ni fan base yake unaenda kuchukua ama nini? Because watu wengi husikia Major pia mnafaa kujua ni wa ghetto hiyo side. Yaani ni watu tu, ni watu ni wa ghetto ghetto. Si kila mtu ule usikia Major usikia Buruklyn Boyz. Hiyo ndo point yangu. Ngoma ya Buruklyn Boyz, ngoma zao ni genre different, ni style different, ile imekubalika. So mbona Toxic amepata fan base kubwa sahi? Because ni watu wengine wale wasikiangi ngoma za Major, hawasikiangi ngoma za Kiswahili, lakini wanasikianga drill, lakini wanaweza sema nani mnoma drill? Buruklyn Boyz, because ni wanoma. So ukifanya na Buruklyn Boyz umepata nini? Mafans wengine, lakini na Major hakuna kitu unapata. Watu wengi husikia Major pia, nasema ukweli, ni wa ghetto. Ngoma zake ni za kighetto, masaying za ufala ufala, unajua mafans wake na watu Toxic ni same. So upcoming, angalia sana, kuwa vigilant, nani unafanya naye kolabo na kwa nini unafanya na yeye, ni nini unaenda kugain, itasaidiaje career yako. Sifanye tu na mtu ati juu nani alikuwa famous unaimba naye. Hiyo ni uskabagasken, dubagasken, labagasten, shigakasten. Huwezi work evil as an artist. Nafaa kuwa vigilant sana. So tuende kwa point ya ngoma. Kwa diss, kusema tu ukweli, Buruklyn Boyz wameshinda. Buruklyn Boyz wamekuwa personal vizuri. Buruklyn Boyz wametoa punchlines hatari zile huwezi kataa. Pali Toxic amecheza flat na hii diss ni Toxic alienda studio akatoa ngoma. Toxic hajatoa diss. Because ukisikia hiyo track ya Toxic anasema ni diss, ni kali. Sawa, ukisikia track Toxic ametoa na amesema ni diss, ni kali. Hawezi kataa.
Flow ya Toxic ni kali, track imemixiwa vikali, imemasteriwa vikali, yani ni ngoma, si diss. Unajua ukisikia ile diss ya Kendrick akidiss Drake, kuna word moja kila mtu hujua kwa hiyo ngoma. Utapata hizo word zingine zote si kila mtu hujua. Kwa hii ngoma ya Buruklyn Boyz kuna word ile sisi wote tunajua. Denzel kaa chini. Ni ngumu sana cram word moja punchline hatari Toxic amerushia Buruklyn Boyz na ni personal. Hakuna. Yani ngoma ya Toxic ni poa. Hiyo si diss. Diss haifai ati kuwa na track ati poa ati sasa tunasikia hii track inatubamba. Zi, ukisikia hiyo track ya Buruklyn Boyz ni track tu, iko na mamelodies na flow, lakini tunasikia words. This ni about unaambia mtu vitu personal, unamwambia asikie vibaya. Sasa Toxic ameenda ametutengenezea track, ni kali hiyo beat ni kali. Toxic ameflow vikali, ameimba vikali, lakini hawezi funika. Una get ile Buruklyn Boyz wamemtupia hiyo tu, tuseme ukweli. Unajua